Na kwenye kisa cha kushangaza, mwanamume mmoja pamoja na mkewe wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Isiolo baada ya kuvamiwa na simba. Wawili hao walivamiwa na simba huyo walipokuwa wameenda kutafuta kuni mwituni. Wawili hao waliweza kuokoa maisha yao baada ya kumenyana na simba huyo hadi wakamzidi nguvu.
Jana Jumanne tulipatana na simba ndio ikanieka majeraha, nikaletwa hapa hospitali, jeruhiwa mkono, imeniuma mkono, mguu na hizi mikono zingine na imenipiga piga kucha na mbafu na upande ya mgongo.
Kunirukia mimi sasa, Mseke akaweza venye nini, akaweza namna ya kuamka. Sasa venye ameamka, hata hiyo mguu si hii mguu ya mbele na hapa macho. Sasa akaanza tukaanguka chini, kuanguka chini ndio sisi nimepata nafasi ya kutoroka.
Nimeona jeraha venye iko, msichana hata ameumia, kijana ameumia, na wao ni mategemeo ya watoto yao. Huyu kijana ako na mtoto mdogo ya miezi 6.
We called for compensation because this is not what we wanted from the word go.
Victims.
We are not even financially stable as we speak. So we're having bills here and we need to raise a lot of money, and then we don't have the money. So this is not, this is from the KWS. So we're asking for them to chip in and give us the compensation as a family.
Mzozo wa hospitali.